Hadija rafiki yangu, mbona sikuoni? Mbona umenitenga eh? Wewe wakunitenga namna hiyo, umesahau zile fadhila zangu ambazo nilikuwa nakuonyesha. Leo hii wewe wakukaa mbali na mimi kiasi hicho, kisa umepata kimtu mzima kinakulea. Hadija jamani, wewe una siri, lakini ulimwengu hauna siri. Sisi mtaani tumesikia unatembea na vibabu eh? Unamiliki vibabu mwenzangu, hivyo vibabu vinaweza vikafa, alafu sijui kuzika utazikaje. Hadija, mbona unakuwa mtu wa ajabu namna hiyo? Si unitafutie na mimi kibabu kimoja ndugu yangu, niangalie huko mtaani nilivyopauka eh? Najitahidi Hadija, mi mbona nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa nikipata cha kwangu na cha kwako pia nakupa, lakini unanitenga Hadija, kwani una shida gani? Mnafiki mkubwa wewe, mwana fedhuli kabisa wewe eh? Nikutafutia nini? Ulimwambiaje mama yangu? Ulimwambiaje mamangu? Wewe mbona hao unakuwa na kimbelembele kazi kunifuatilia ili ujue natoka na nani? Hivi unafikiri mimi mjinga? Unataka unichukulie bwanangu kama ulivyomchukua yule? Unafikiri nitakuachia? Eh, Hawa ndugu yangu, pambazuka. Ukiniona nakaa mbali na wewe jua sikutaki. Urafiki gani ambao mi siutaki? Hadija, Hadija, wewe unanijua sana, unajua kitovu changu kilikozikiwa. He, hebu mwangalieni huyu jamani, mbona unaulazimisha urafiki kwa nguvu wewe eh? Jamani, marafiki wa mjini mimi hata siwaelewi. Kibabu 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 chako kile eh? Au babako mzazi yule? We Hawa nikome tena, kaa mbali na mimi haswa, sitaki maneno na wewe. Hadija, ukipata mwenzangu usitusahau. Unatusahauje hivyo eh? Yaani Hadija, sasa hivi ulivyokuwa na mdomo huo, kipindi kile ulivyokuwa fukara, mbona ulikuwa hauko hivyo? Mbona nilikuwa nakuletea chakula we na mamako mnakula eh? Leo hii sasa ndo umeyaona hayo, si ndio? Umeniona na mdomo, umeniona na kimbelembele, umeniona rafiki mchosho kwa sababu ushapata hela. Hadija, binadamu hawako hivyo. Mimi Hawa nakubali na mapungufu yangu, lakini sio hayo. Rafiki yangu kweli, mtaani huko wanakusema unatembea na vibabu vya kuzika, vya kusafirisha, mi sielewi, unalijua mwenyewe. Sasa kama unatembea na vibabu vya watu, baba wa mtu aje kufia huko, kumbuka mimi Hawa ndo nitakuja kukufichia siri zako. Shauri yako Hadija, wewe nifukuze na nikimbie hivyo hivyo, ukijidai oh, nitavujisha siri zako. Hao unaowaambia ndo ambao wanakutapakaza maneno mtaani. Mamako mwenyewe sio mtu mzuri, mamako unamjua yule akilewa, kichwa chenyewe kinayumba kile, anamwaga mineno huyo. Hey, shauri yako. Hawa ujue mamangu unamjua vizuri, umesikia eh? Haya maneno hayatoki kwa mwingine zaidi yako wewe, na kama unataka nikupigie makofi umeshinda. Na muda wa kufuatilia hayo maneno mimi sina. Mimi nina muda wa kutafuta pesa tu, nitembee na kibabu kimeng'ooka meno, nitembee na kibabu hakina meno, nitembee na kibabu sijui kinapakatwa, nitembee na kibabu kinatembea na machela. Ni kibabu changu. Wewe wakitakia nini? Ungekuwa ukitaki ungekuja kunifata mimi nikutafutie mume. Sikiliza nikwambie Hawa, mimi nimepata chimbo langu, usitake nikuonyeshe hilo chimbo langu. Mimi nyinyi kaeni na maisha yenu, mniache mimi na maisha yangu. Hawa, ulikuwa rafiki yangu zamani na nakujua vizuri, kifua huna, kumsitiri rafiki yako huwezi. Sasa sikiliza nikwambie Hawa, mimi kuanzia sasa hivi ukiniona, achana na mimi, achana na maisha yangu, tena usinizingue kwa sababu mie nitakuzingua kweli kweli. Hawa, nenda kamwambia na huyo mamako aendelee kuyatapakaza vizuri sana, na wewe utaozea nyumbani. Shauri yako. Niangalie hivi hivi, Hadija yule anang'aa. Shoga yangu, mbona amekuwa makubwa tena eh? Mimi nimeongea tu kama rafiki mwema, kama yamekuchoma haya mimi sijui, lakini nimeshakuletea. Kama unaona sijui haifai haya, mimi Hawa nimenyamaza, maanake kila wakati naonekana kidomodomo kwa kubeba maneno huku wanakusengenya, wanakusema na kuletea, unaniona kama ili jitu gani? Haya bwana, mie ndo Hawa bwana, utaniacha hapa hapa. Kama mdomo ni wangu, haya utakuja kupigwa na watoto wa wenyewe eh, kwa kutembea na baba zao. Haya, ngoja nikuache bwana, tajiri wetu wa mtaa Hadija, utaki na wengine wapate utajiri. Hawa wacha nijikatae. Haya. Hey, mama mkwe bado wakaa kwenye kochi lile lile. Mama mkwe ubanduki, angalia hadi kochi la chimba kishimo. Mama mkwe, sikiliza nikwambie, mimi nimekuja nimemfata baba mkwe, nataka pesa eh? Rozi apata pesa ya kukaa hapa, na mie pia nataka pesa. Baba mkwe nasikia atoa pesa, nataka pesa ya biashara eh? Hata mie nilifanya kazi Na hiyo kazi niliyoifanya nilikupikia sana. Unakumbuka mfurugo? Najua umeumisi mfurugo, lakini huwezi kupata. Umesikia mama nkwe? Ndo niko hapa tena. Mama nkwe, nasikia Pendo unampeleka mpute mpute na nywele zake za familia. Umesema umekuja kufuata nini? Umekuja kufuata pesa eh? Hivi nikuulize, wakati nilipokuambia unitunzie kijana wangu, ni vile ambavyo nilikuambia kweli umtunze kijana wangu? Umekuja kufuata pesa. Ulisikia hapa kuna chimbo la pesa ama kuna sehemu ambapo baba yako amehifadhi pesa huku nyumbani? Unajua, wakati mwingine najiuliza hawa watoto ni wenda wazimu au hawana akili timamu eh? Nilikuambia umtunze mume wako vizuri, umfulie, umpikie, umwogeshe, lakini ni nini ambacho ulikifanya? Ulifanya nini? Atanasi alikuwa ni mchafu, ni mchafu eh? Mpaka mama yake anakuja kumpigia pasi, nampigia pasi Atanasi na utu uzima ule. Ulikuwa unafanya nini wewe? Alafu umekuja kufuata pesa. Usinipandishe kishaa wewe, hebu fanya uondoke, kwa sababu sitaki kukuona na sitaki kuona mtu yoyote hapa eh? Eti mmekuja kufuata pesa, mimi nikiwa wapi? Labda niwe kaburini nimekufa. Mama nkwe, iko kiroho hujakiacha. Mama nkwe, sikiliza nkwambie weye eh? Huyo Atanasi alikuwa mume wangu mie, alikuwa mume wako weye. Manake mama nkwe kila wakati mpaka chumbani kwetu dara dara unakuja taratibu. Mama nkwe usiye na adabu eh? Uliona wapi mama nkwe usiku wa manane aingia chumbani kwa watoto wake? Unajua mama nkwe, wakati mwingine najiuliza hii familia familia gani? Ama ina mavitu ya ajabu. Mama nkwe, we ulali kutwa ni kutembea usiku eh? Mama nkwe eh? Mama nkwe, unajua hata nikimwadisia mtu anashangaa nyumba gani hiyo? Nikimwambia nyumba ile ngorofa nkubwa nkubwa, watu hawalali, anajua misikule misikule, ulikuwa watupeleka misikule. Nasema afadhali hata ningepeleka misukule takataka nyinyi kuliko hii hasara ambayo mnanipatia. Mnakuja kumfuata mume wangu kila wakati, mnamtaka baba yenu, mnamtaka baba yenu. Sikiliza niwaambie nyie, nakwambia nitaenda kwa mwenyekiti wa kijiji nikasema mmekuja kuniibia, mnakuja nyumbani kwangu, mnakuja mnafanya nini? Si nilishawafukuza, si mlishaondoka mkarudi nyumbani kwenu eh? Nilikuwa namgeuza misukule na bado ungekuwa misukule tena ungekuwa ni punda kabisa. Na bado nakwambia hivi, we Grace, unakumbuka nilivyokutoa ulikuwa unalala kwenye ndago ndago, nikakuleta hapa nikakuweka kwenye bangalo ukawa unalala. Umeshawahi kuona makochi ya namna hii hata nyumbani kwenu? Hakuna. Unakalia viti ambavyo ni vya mbao, yaani mpaka makalio yanatoka vipele. Nikakuleta nikasema wacha nikulete nyumba yenye makochi kama hilo ambalo umekalia wewe nyumbani kwenu, lipo hilo kochi la namna hiyo. Nikakupa na mume ambaye ni tajiri, kwao ni matajiri. Ulifanya nini? Ukachezea. Hey, Grace, yaani unashindana na huyu mama mkwe, unafikiri anaweza akakuelewa huyu kabisa? Hawezi kukuelewa huyu mama mkwe ni kizibo, hiyo kichwa yake haisikiagi vizuri. Unajua wakati mwingine mimi nakaaga najiuliza, hivi tulimkosea nini Mungu mpaka tukaja kufanya kazi hapa? Unajua kweli watu wanasema huko nje huyu mama ni anatupelekaga misukule. Unafikiri ni uongo? Yaani wewe shangaa tunafanya kazi mpaka saa ngapi? Saa 8 za usiku. Alafu tunaamka saa ngapi? Saa 12. Wewe mwenye binadamu wa kawaida anaweza akafanya hiyo kazi kweli? Kama huyu mama mkwe sio mshirikina. Eh? Alafu mwangalia anavyotoatoa macho. Ih, he, huyu mama mkwe yani hata aibu hana. Hata aibu hana nakwambia. Mimi baba mkwe anakuja kunikatia fungu langu. Nichukue tu fungu langu niondoke zangu. Eh? Wewe Grace, na wewe ng'ang'ana upate fungu lako ili tugawane gawane hizi pesa, kila mtu afanye biashara zake, aache kuzunguka na huyu mama. Huyu mama ni mwenda wazimu, na ukikaa hapa umekubali maisha ya ukichaa hivi. Na wewe nani amekwambia uingie huku nyumbani kwangu? Si nimeshapiga marufuku, sitaki kukuona. Umekuja kukusanya fungu, umekuja kukusanya fungu eh? Lilo tafuta wewe. Yaani mume wangu akakae atafute, alafu wewe unakuja unasema unakuja kuchukua fungu, unakuja kuchukua fungu. Sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri wewe Rose? Ukiondoka hapa na hizo pesa, nakwambia labda sio mimi, labda sio mimi mama Bili, labda sio mimi, haiwezekani. Yaani baba Bili atafute pesa, alafu wewe eti umekuja kuchukua pesa, umekuja kuchukua pesa ulisiweka hapo eh? Yaani nyinyi watoto sijui ni watoto wa namna gani, hamna hata adabu. Kila wakati nikikwambia mwachane na mume wangu, naona sasa hivi mmeenda kubebana nguruwe mbili, mmeenda kubebana, yaani mmeletana eh?
Sasa ngoja tuone huyo baba bililo fungua kijanalo. Na kwa bere bora nikate hizo pesa katikati, nione kama kuna kitu ambacho kitafanyika. Niko rasi ning'olewe meno na uzee huu. Mama mkwe kimangamanga, sikiliza nikwambie weye, baba mkwe atuita atuambie atuje nyumbani kwako, nyumbani kwa baba mkwe, nyumbani ni kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. We mama mkwe, kaa utulie, sie twajafata hela zetu kwa amani, tuondoke. Hayo mambo mengine mama mkwe utapigizana kelele mwenyewe, na nakwambia shauri yako, ukibatuliwa sie hatupo. Nasikia wabatuliwa weye, wabatuliwa hey. Shauri yako mie nakwambia. He, mama mkwe, sikiliza nikwambie mama, ngoja kwanza nipe mapesa yangu uone namna ambavyo nitakavyoondoka prenanga. Ufikiri kwamba nitakutafuta mama mkwe, nikutafute na nini wakati saa hiyo nitakuwa na pesa zangu za biashara? Na baba mkwe ameniambia akipata tena nyingine ataniongezea. Yaani baba mkwe ana roho ya kizungu, yaani ni paka la kizungu. Hiyo roho yake baba mkwe ungekuwa umepewa we mama mkwe. Sasa hivi ungekuta hata unafikiri tunaongea maneno, ungekuta tunakuosha hata hiyo miguu, tunakuosha hiyo kichwa, tunakuosha ya nguo, lakini namna ambavyo ulivyo we mama mkwe una kiroho cha kukunja, yaani dagaa, vichwa vya dagaa ndo ambavyo unatupatia, alafu yaani na unatusengenya, unatusemaga hey, kwa vichwa vya dagaa. Hivi wewe ungetupa samaki ungetufanyaje? Si ungetukalia hapa mgongoni? Hey, hey. Jamani, duniani kuna mambo, kuna vitu vya ajabu. Mjomba cha umbea wewe. Yaani mjomba ukaona ukamtafute Hadija, si ndio? Uje unjazie nyuki. Ulifurahi mwenyewe Hadija alivyokuwa anasema mama yake, ukakaa kimya mjomba huko uliko, nahisi ulikuwa unashangilia vizuri kabisa. Mjomba, wakati nilikupa pesa yangu ya bia, si ndio? Ili unifichie siri mimi mtu mzima mwenzio, ukaenda kumuita Hadija. Kweli mjomba, mimi wakunifanyia hivyo? Unajua mara ngapi mimi nakaa hapa nyumbani na kupikia chakula ule mjomba, lakini mambo unayoyafanya kama ya mtoto vile. Unajua wakati mwingine najiuliza huyu mjomba, mjomba gani jamani? Mjomba njaa, mjomba asienda kwao Januari mpaka Disemba. Mi nishakuchoka bwana. Kwanza siri zangu zavuja kwa sababu yako wewe. Mjomba, fanya uondoke kiguna njia, nishakuchoka mjomba. Kwa nini unanigeuka eh? Tungekaa tukashikamana watu wazima sie. Wewe ulitegemea mimi nikae hapa nife na baridi mjomba? Eh? Unioni mwanao kama bado kijana, damu inaita. Unategemea nitapata wapi huduma kama soko ule mzee?
Hai, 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 hai. Wewe, yaani umeamua uniseme mimi kwa matatizo yako mwenyewe, yaani mimi nikamwita Hadija. Sikiliza nikwambie wewe, mimi siwezi kumwita Hadija, na kama hizo ni tekniki ambazo unatumia ili nirudi kijijini, hey, sirudi kijijini, nimesema. Yaani mjini ni kutamu na kule nilikoenda, yaani nimekuta watoto wazuri. Hey, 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 hey. Kumbe mimi natembea na kizuka, yaani yule mwanamke wangu ni kizuka, huko kuna watoto wazuri. Yaani mjomba haondoki, sio wa leo wala wa kesho. Mama Hadija, sikiliza nikwambie, huyo Hadija yeye alijijia mwenyewe tu. Mimi nilienda zangu baya kule juu, hata huyo Hadija sijakutana naye. Eh? Ye, wewe. Yaani ulitaka mimi nimwambie Hadija, nimwambie kwamba wewe ni umeleta mwanaume huku ndani. Hey, mi sijasema na siwezi kusema hivyo, lakini vile vibia ulivyonipa vidogo, ndo maana Mungu amekuadhibu.
Mjomba, bia nilizokupa ndogo, wewe za kwako ulizonunua ziko wapi? Manake nikikusachi huko huna hata mia mjomba. Umekanyaga nyanya za watu. Nakwambia tutapigiwa simu tuje tuitwe, tuje tukutoe kituo cha polisi. Mjomba, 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 jua nafasi yako katika hii familia. Kama unataka kukaa vizuri katika hii familia, wacha maneno, wacha kujipendekeza kwa Hadija. Hadija ni mtoto wangu mimi, ni mimi ambaye nimemzaa Hadija, sio wewe mjomba. Unanikasirisha wakati mwingine, yaani unajisemesha tu, huyo Hadija alijuaje kwamba hapa yule mzee yuko huku nyumbani mpaka akaja? Unajua kuna wakati mwingine mjomba nakuona kama mtu mzima, kumbe mtoto mdogo eh. Mjomba unanikwaza yani, natamani hata yani sijui hata nifanye nini, kwa sababu nakujua mjomba, nakujua vizuri kabisa, mambo yako nayajua.
Mimi nina pesa wewe, pesa ninayo, iko mfukoni kwa Hadija. Kwani Hadija ni mtoto wako peke yako? Hey, Hadija ni wetu sote, alivyokuwa tumboni kwako ndo alikuwa wa kwako peke yako, lakini mimi mjomba wake. Kwanza Hadija ananipenda, yaani mimi ni kipaumbele wake. Sasa unataka niende kijijini nikafanye nini? Nikafe? Nikang'atwe na siafu? Nikang'atwe na funza? Hey, mjini maisha ni matamu bwana. Nani anataka akaangukiwe na buibui?
Mimi nataka nione umeme. Wanasema ukikaa nyumba ambayo ina umeme, hey, unang'aa. Na mimi mjomba nimeanza kung'aa. Unajua nilikuja hapa ni giza giza, nina kaukurutu kwa mbali, lakini kale kaukurutu sikameondoka. Mama Hadija, waacha vituko bwana. Mimi hakuna mahali ambapo ninakwenda. Alafu leo upika ugali mkubwa mkubwa, nataka nianze kuongezeka, kitambi kitoke cha kuombea hata pesa.